Ijumaa, ndugu zanguni, kama mnakumbuka wakati tunaelekea mchezo wa Real Bamako tulitembelea hospitali ya Mloganzila. Kuna staff mwenzetu dada yetu Levina alikuwa amepata changamoto ya kiafya, amelazwa pale, tukamtembelea na tukatembelea pia wagonjwa wengine wa pale. Moja katika jambo ambalo tuligundua pale Mloganzila, wako Watanzania wenzetu wako kwenye hali mbaya na wanahitaji sana msaada wetu. Yaani hii sasa tuache utani wote. Wako Watanzania wenzetu. Sababu sio Tanzania kinachotuunganisha bwana ni mama yetu Tanzania. Ndio maana sisi baba yetu ni mmoja, mama yetu ni mmoja. Kwa sababu ya mama yetu Tanzania. Watanzania hawa wanatuhitaji sana sana sisi kwa ajili ya kuweza kuamka vitandani, waende kuendelea na shughuli zao, wahudumie pia familia zao na waweze kuzikamilisha kesho zao wakiwa na furaha. Kwa mawasiliano ambayo tulifanya na hospitali ya Mloganzila, mahitaji ya damu kwenye hospitali ya Mloganzila ni makubwa sana. Wako wagonjwa wanahitaji damu pale, kuongezewa damu. Sasa sisi ni timu ya wananchi. Sisi ni timu ya wananchi, ni timu ambayo nguzo yetu iliyotusimamisha ni kumjali mwenzio. Yaani sisi upendo umetuunganisha kiasi cha kwamba mwananchi mwenzio akiwa na shida unatakiwa umuinue, mpambane wote. Kwa hiyo tumeitenga hii siku ya Ijumaa kuwa siku maalum ya wanachama, mashabiki na Watanzania wote wanaopenda mpira. Tukutane hospitali ya Mloganzila kwa ajili ya kuendesha pale zoezi la kuchangia damu kwa wenzetu wenye uhitaji. Na hii ndugu zangu waandishi wa habari pia inawahusu. Sio kila siku mnakuja na makamera na mikrofoni tu. Ijumaa na nyie kwenye foleni tuwaone. Hii tarekodi wenyewe private. Bwana Mpenja katoa lita 1, tunaona. Sijui nani nani huyu Sasa TV katoa nusu lita. Tunataka na sisi jamii yetu ni ya football. Sisi wote tunafanya kazi kwa ajili ya mpira. Tunapojenga mazingira ya kusaidia wengine, tunajenga mazingira pia na wewe kusaidia si ukiwa na uhitaji. Si ndio bwana? Kwa na sisi wote tulichukua hili jambo kwamba tunakwenda kusaidia wenzetu ambao wapo vitandani, wana familia kama sisi, wana ndoto za kuzitimiza kama sisi, tukawasaidia waweze kuamka, waendelee na shughuli zao. Hii ni siku ya Ijumaa. Kwa sisi wale watu watakaokuja pale kusaidia tumewatemu kama ni mashujaa, kwa sababu unakwenda kupambania kuokoa uhai mwenzako ambaye yupo kitandani. Hasa mashujaa ni mimi, ni mkurugenzi, ni nyie pia ndugu zangu waandishi wa habari, ni mashabiki, wanachama wa Yanga na Watanzania wengine ambao watakuja kwa ajili ya kusaidia wenzetu pale. Kwa hiyo Ijumaa siku ya Mloganzila, pale hospitali ya Mloganzila ni siku maalum ya mashujaa ambao wako tayari kwenda kuwainua wenzao vitandani. Na hao mashujaa ni sisi, twendeni tukawainue wenzetu vitandani. Sasa basi, kwa sababu tukio hili ni tukio la kiushujaa kama tulivyowaambia, tuchukue fursa hii pia kuyakaribisha makampuni, mataasisi na wadau mbalimbali ambao wangependa kushiriki na sisi pamoja kwenye zoezi hili. Tunawakaribisha hospitali ya Mloganzila, lakini pia tunawakaribisha hawa watu wakishatoa damu kwa kusaidia watu wengine, angalau waondoke pale wakiwa wameshika tiketi zao za kuja kutazama mchezo wa Young Africans na Monastir. Kwa hiyo sasa tunaomba kampuni kama ambavyo tulishirikiana kwenye mchezo wa Real Bamako kwenye kilele cha siku ya wanawake duniani, safari hii tuende tukawape nguvu mashujaa wetu ambao watatoka nyumbani watakuja hospitali ya Mloganzila kwa ajili ya kuwainua wengine warudi kwenye kuwa na afya imara. Kwa hiyo tuje tuwashike mkono mashujaa wetu waje Benjamin Mkapa. Kwa makampuni fursa ni hii, tiketi zimeshaanza kuuzwa. Minimum ticket ni ile ile tiketi 100 ukinunua club tuta appreciate mchango wako, tutakupa mileage unayotakiwa kupata, lakini kubwa zaidi utakuwa umesaidia watu 100 kuwa encourage kuja kusaidia watu wengine kuinua kwenye vitanda pale hospitali. Kwa hiyo ni fursa ambayo makampuni, mataasisi na watu binafsi tuanze sasa hivi kuweka order hizi ticket, watu waje kwa ajili ya kuchangia damu. Ijumaa hiyo utakuja lini? Sawa. Ijumaa.
Kumi daima damta.
Azam TV, Burudani kwa wote.